Aliyefunga safari akatoka huko alikotoka, kwa kuwa amesikia hapa kuna pesa za gawanywa, na aje hapa achukue pesa, nyanyoshe mkono. Yupo? Mimi nataka niseme hivi kwa sababu tumesema hakuna aliyetoka kwake kuja kudanganywa. Nataka kwanza niape kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakayoyasema hapa yote ni ya ukweli na ukweli, ukweli mtupu, na Mungu anisaidie. La kwanza, leo sisi tuko kwa by election hapa Msambweni. Sababu ni nini? Kifo cha marehemu Dori, Mungu amrehemu. Na mimi na Dori, chanzo cha mashaka yote ya Mheshimiwa Dori yalianza na chama cha ODM. Na mimi tulipokuwa tunayasukuma mashaka yote haya, tulikuja tukajua mchawi wa Dori ni Ali Hassan Joho ndani ya chama cha ODM. Nimewaambia aliyekuja hapa ili kuja kudanganywa na anyoshe mkono. Haya maneno niliyokuwa na ambao nawaambia hivi sasa si maneno ya Aisha Jumwa tu. Manake mimi na Dori ndio tuliodhalilishwa na chama cha ODM. Na nilipokuwa namfuata Mheshimiwa Raila Odinga kumuuliza sababu ni nini, aliniambia anayetaka na kuwahujumu zaidi ndani ya chama cha ODM si mwingine ni Ali Hassan Joho. Leo hana hata aibu Gavana Joho alivyomdhalilisha Dori mpaka Dori akaanzwa na maradhi kwa sababu ya mihemko. Leo Joho anaweza kuwa na guts za kuja mpaka Msambweni kuja kuzungumza masuala ya kwamba chama cha ODM ni lazima kirudishe mtu wake. Dori alikuwa mtu wa chama cha ODM? Alikuwa chama cha ODM karatasini, lakini maisha yake yote Dori alikuwa amekichukia chama cha ODM. Na aliyekuwa akimdhalilisha ni huyo niliyewaambia, maanake alikuwa anamwambia governor, alikuwa anamwambia Raila, ikiwa Dori na Aisha Jumwa watabakia kwa chama, yeye ataresign. Raila akachagua Dori na Aisha Jumwa ama Ali Hassan Joho na senti, akaanguka kwenye senti. Manake Aisha Jumwa hana pesa na Dori naye hana senti. Kwa hivyo mimi nawaambia true story, very painful. Dori leo mimi nasikiza, manake nilifuatilia sana maneno ya Ali Hassan Joho akiwa huku Msambweni, anawaambia mkimchagua Feswali hakuna mtu wa serikali atakayemsikiza Feswali, kwa sababu yeye Feswali ako peke yake independent, lakini yule wa ODM ako na Joho, ako na Raila, ako na Uhuru Kenyatta. Si hivyo ndivyo anavyosema? Anasema yeye yuko serikalini. Niwaulize watu wa Mombasa, walipokuwa wakimchagua Ali Hassan Joho, alikuwa serikali ya nani? Alikuwa serikalini yule? Alichaguliwa hakuchaguliwa? Faisal ana territory yake, ana pesa zake za kimaendeleo ndani ya eneo bunge lake, na serikali Mvurya yuko hapa na Feswali, wabunge wa Kwale wako hapa na Feswali. Feswali amepungukiwa na kitu gani? Nyumba iliyo na mwenyewe aliyekaa kisawasawa, yuna mulume muzembe ni kupata nafasi? Hawezi kupata nafasi, si ndio? Kazi yake atarambishwa rambishwa tu, lakini kula kuna mwenyewe ndani ya nyumba. Na ikiwa ni kurambishwa rambishwa safari hii, huyo aliyevuka feri akaja huku kurambishwa rambishwa, twajua hata kosa kura mbili tatu, lakini kula kuna Mvurya mwenyewe.
Chache. Nataka niwaambie hii Kenya nzima hii inamheshimu Salimu Mvurya.
Sana.
Sisi wa Mijikenda, sisi Wadigo, Waduruma, Wagiriama kwa Wakauma, tuna mtu anayetuwakilisha katika taifa hili kama alivyosema mwenyewe ni Mvurya huyu. Manake watu wamemchukulia katika hadhi ya kimataifa. Leo Joho kama sikuteza Katerina ana lipi lingine la kuofa.
Kujipodoa.
Akiongea wewe muangalie, akiongea yuko